Weke kwenye boksi vyote vitupie kwenye na hii pini kipima tundakachi. Una siku ya ngapi?
Siku ya saba.
Halo. Hali yako? Salama. Nivumilie kidogo kama dakika 15 hivi.
Nimekuja Jumapili.
Jumapili.
Kwa hiyo leo ikiisha na inakuwa ni Jumapili hapo. Siku 7.
Afya yako ikoje?
Hapo najisikia niko normal tu, ila maumivu tu kwenye haya mapele haya. Ndio yana humu bado yanawaka moto. Sasa kaniambia labda bado eti kuna wale wadudu wa sijui kwa nini hapo zoster bado inawezekana etiwamo, ila mimi nilistop kunywa dawa hizo. Baada ya kuanza hizi nikastop zile.
Kwa nini sasa?
Nipumzike, nishakunywa dawa zaidi vidonge kama 100 sijui na ngapi. Mimi kama na kaona ngoja kwanza nipumzike. Piga vidonge vingi. Kila unapoenda unabadilishiwa. Na daktari akaniambia, oh, mpaka umeze nani, umeze dawa, ufubaze nani. Ufubaza sijui wale wadudu ndio au watakosa nguvu. Sasa nikawa na kweli nakuwa nimedhoofika, lakini nikaanza yani mimi video zako naanga, yani ikitoka na up to date siku hiyo hiyo naanza kuangalia. Yaani toka siku hiyo sasa ndio huyo jamaa wa Nimri akawa ameniambia nikachukua yale madude. Akafika akanionyesha unga umejaa hivi mifuko. Akaniambia nakunywa miezi 3. Lakini akaniambia kuna mtu alikuwa na bosi wangu nani Mgaya walikuwa naye kwenye TV. Si akasema mimi sijui, lakini nimesikia kwamba ana uwezo wa muda mfupi. Asema nenda.
Sasa wewe ulichokataa ni miezi 3, ulichokataa ni nini? Kwa nini usitumie dawa zao? Na ndio.
Mimi sikukataa kwa nani, ila sasa yeye akaniambia hivi, wenyewe wanavyopima wanapima CD4, wanakwenda na CD4, wako na Regency Hotel, nani amini Regency Hospital, umeelewa? Kwa hiyo Akanionyesha, ni mtu ambao mimi tunajuana sana pale Nimri. Akanionyesha ile database. Akaniambia unaona huyu, unaona huyu reactive, nani active, sijui nini, ananionyesha CD4 1000 sijui na mia ngapi, huyu atatoka wiki ijayo. Akimaliza huu mfuko atatoka wiki ijayo. Huu akatoka wiki ijayo. Sasa nikaona mifuko mpaka kuja kumaliza. Lakini alivyonipa alternative, yani unajua kuna sijui mitandao, unajua yani mpaka tatizo likukute ndio unakuta unaanza kugugu angalau kutafuta. Kuna wengine watu wengi yani kama mimi natokea Musoma, sehemu moja inaitwa Kiagata. Yani kwenye ukoo wetu kuna wengi sana wako affected na wana hela, wako vizuri, lakini hawajui chochote, wanajua ni kunywa dawa, hawajawahi kugugu. Maanake ili unajua, ili uingie kwenye mtandao lazima tatizo likupate, tatizo fulani, labda hii inakuwa hivi na hivi, labda uwe mtundu mtundu. Sasa unajua tena watu kama mnavyosemaga nani, watu yani mtu anavyoelewa ni kila mtu anaelewa vyake, yani anaona kama hakunaga kitu kama hicho. Sasa kwa mfano mimi nimewambia watu wangu wa karibu tu kwamba bwana kuna hiki, yani ndugu zangu wa karibu. Sasa kuna wengine wamenifanya mimi kama tester. Hata huyo wa Nimri, huyo Dr. Moro kama unamsikia, ndio kipindi kile cha Nimri Kafu ndio alipata umaarufu sana. Ananiulizia kila saa, vipi? Pigia juzi, naamini Ijumaa juzi, vipi maendeleo? Nikasema mimi naendelea vizuri, sisikii chochote, yani ninachoona tu ni nguvu imeongezeka na improvement ya kula na kula. Sasa sina ile hamu ya chakula ilikuwa imekuja inapotea, nao naweza nikaa tu kama kawaida, na mwili umenawiri, sio kama pale nilikuwa mwili umeshaanza kuonekana kama unafubafuba hivi. Kamwambia naona maendeleo.
Karibu.
Na kama Musoma da sijui, ndio maana nasema kama una branch Mwanza kweli, mbona ingekuwa ina shughuli ingekuwa kubwa. Unajua watu imagine, yani nani, taswira ya watu kwamba hivi kweli mtu apate kitu ya kudhibiti, si atakuwa tajiri sana, watu watapanga mafoleni. Yani ndio akili za watu hivi. Sasa ni kama unavyosema unajua watu hawa yani wana
Baba, samahani, yule bodaboda anakuuliza kama upo sana yeye aende.
Nitampigia na namba yake, si nimeshamlipa. Mwambie nitampigia na namba yake. Umeona? Sasa yani nafika sehemu yani watu wapo wenye pesa nyingi ambazo hata kutibiwa kwa nani, kwa ukimwambia mtu, kwa sababu kama mimi nilimwambia nimeambiwa ni 280,000, wanaona kama sio kweli. Sio kweli kwamba inatakiwa ingekuwa very expensive kwa ajili na hii. Umeona, yani wanaona kwa tatizo kama hili it should be very expensive. Sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu mtu kama angekuwa tapeli asingekuwa na, angekuwa anasema kidogo afu anajificha, anaficha maneno mengine. Angekuwa aji expose kila kitu kila siku. Kila sema haiwezekani. Kwa sababu najua kweli dokta, kwenye mambo ya mitishamba watu mimi kwa mfano mimi nimekunywa dawa sana ya sukari. Nimelishwa mpaka mavi ya tembo. Korogewa. Mpaka mavi ya tembo, mama mmoja kutoka Morogoro Ifakara. Nimeenda mpaka kuna msamu, kuna dokta nilienda Iringa. Sasa ule nikasema huu sasa ni uchawi, yani kabla hujaulizwa ugonjwa mmewekewa lindoo la maji, kila mtu anachukua hayo nani hiyo dawa anakunywa Iringa. Sasa mimi nikamwambia wewe unaniambia ninywe dawa, unajua naumwa nini? Ah, hii ni kama yani ukifika lazima na watu wanamwamini unapona, unapona, unapona. Nilivyochukua mimi nikaondoka. Hiyo dawa yani kama vile alikuwa hataki unywe. Chungu, yani sio shubiri, yani ni chungu. Ukinywa mpaka mwili unasimka titi titi. Kasema hizi nitaharibu figo. Nikasema.
Hii sasa dokta, nikamuuliza dokta mmoja, akamwambia hii dawa, akasema hata kumezeka, akamwambia nitaharibu figo. Nikaimwaga. Nikasema kwanza kunywa ni adhabu, yani unafikiria, yani kwanza inavyochemka ile kuchemka tu nafikiria harufu. Baadaye nikasarenda, nikaamua kukaa nikaishi na sukari hivyo hivyo.
Sasa ikakutuma uje kwangu watu wa NEMR wakati wao na hiyo dawa, kwa nini wasikuhudumii wao ili ukawa sample vizuri kwao?
Sasa wale yule kwanza yule jamaa unajua mimi kipindi imekuja nini nani amini kipindi kilikuja corona, mke wangu aliumwa corona. Mimi nilikuwa nafanya kazi nani Samia Africa, nafanya kazi kwenye matairi that time. Mke wangu akaumwa corona, nikapambana nikapata ile dawa ya corona, matangawizi nini, nikamtwanga matangawizi matangawizi matangawizi, akapata nafuu. Nikakuta wana kikao NIMR, that time alikuwepo nani Ummy Mwalimu, wameshatengeneza za kwanza zina machicha machicha. Kulikuwa na dokta mmoja kafupi kafupi hivi, siku ya kanani ndio kalilete. Nikaomba nikasema nifanye ujasiriamali nisambaze. Wakaniambia utajikinga vipi? Nikasema nitajikinga, nitajua. Wakanipa hiyo tenda. Nikawa na gari yangu nyeusi, nikawa nasambaza kwenye vituo. Baadaye nikawa famous, nikaanza kuuza maduka mpaka huku Kinyerezi pote nikawa nawasambazia. Sasa ilipofika hii nilipopata ile tatizo, kuna kipindi waliniambia kuna mtu ameleta kutoka Bukoba inafanyiwa utafiti, lakini wakaniambia kuna mtu alimpa ikaleta matumaini makubwa ya kutoka Bukoba. Lakini nyingine tena wakaniambia imetoka Malinyi, Morogoro. Sasa wakaniambia sasa hivi iliyopo wameandika Imuna hiyo dawa, wamefanya packaging nzuri kwenye kupaka, wana mifuko mkubwa kuliko ile 4A5 ile ni ndogo. Sasa kubwa ya 4A5 iko kama hapa, umeelewa? Akaniambia hili unakunywa miezi 3 non stop. Lakini wanasema kuna ambazo zilikuwa za watu wanakunywa mpaka karibia mwaka, ila wakati unakunywa hii non stop lazima uwe unakula na vidonge ili nani immunity nani CD4 zipande haraka, wale wadudu wawe seized. Lakini akaniambia kwa sababu ni mtu ambaye niko naye karibu sana, ni poti wangu, ni jirani, sio mbali kutoka kwangu. Akaniambia bana, kuna mtu anaitwa Msigwa. Akanitumia video ile ulifanya ya ITV, akanirushia, akasema msikilize. Nikamsikiliza, nikasema mbona yuko na bosi wako? Akasema yeye huyu mtu bwana dawa zake hatunazo hapa. Nikamwambia basi kama hata kuna ambao mnaifanyia sample nipe. Akaniambia huyu mtu dawa zake hatunazo hapa, ila muone kuna mtu alienda kule akaleta matumaini, akatuambia mstari umefutika. Akasema na ile ilifanyika ndani ya siku ya mwezi mmoja. Sasa hizi za kwetu hizi ni miezi 3.
Miezi 3 za kwao inafuta mstari wa positive, miezi kwao za
Hakuniambia kukuta kufuta mstari wa positive, anasema CD4 zinakuwa 1000 na zaidi. Ikishafikia CD4 hiyo haitaonyesha kama uko positive. That means inawezekana inafuta mstari. Huyo ndio dokta hiyo anaitwa Omora, hata ukimgugo ndio mtafiti. Yaani yeye ni professional utafiti pale. Na dawa zote zikienda pale yeye ndio anazipokea. Unaelewa? Ndio anaitwa Dr. Omora. Yaani doctor by profession, sio ana PhD ya utafiti. Sasa akaniambia bana, nenda. Na wenyewe zile za kwao wanapeleka agency, wale wagonjwa wanaotumia wanawapa 300,000. Regency ndio wanawapa 300,000. Alafu wenyewe wanaenda wanakuja kuchukua, wanafanya sijui ile wanapima kila kitu. Then wanachukua majibu. Sasa mimi hata kunipima, mimi nienda kupima kwanza KM hospitali inaitwa KM.
ya magereza, wakaniambia CD4 ziko 200. Wamepima kila kitu, wakaniambia figo ziko safi, maini sijui saratani hakuna. CD4 ziko 200, ila kwenye kipimo cha kunipima nani HIV wakaniambia, nao waliniambia hivyo hivyo kama kipimo hivi vilivyoko hapa sio vizuri. Wakaniambia nije siku nyingine, lakini hii ni dalili tosha kwamba niko affected. Ndio siku nyingine mimi nikamwambia ndugu yangu akaja na kipimo nikapima nyumbani sasa. Lakini walinipigia simu kwamba vipi, mbona hujaja kuchukua dawa wakati hawajanipima. Kajua wameshaniweka kwenye faili.
Okay, sasa mpe salamu, nimekupa dawa umetumia wiki. Nimekupeleka kwenye nasari kwa muda wa wiki. Yaani sasa hivi ndo kama maambukizi yanaanza. Si kama unanielewa vizuri. Uko kwenye nasari sasa hivi. Kama utatumia kwa umakini, wiki nyingine tunaweza tukapata negative.
Okay.
Kwa sasa hivi najaribu kuzidisha dakika hapa mpaka dakika 20 nione, lakini dakika 17 mstari uko wiki. Kwa hiyo naamini kama utatumia kwa uadilifu. Halo, na chukua bodaboda ambaye nipeleke kwa T.R.Msigwa, kwa Dr. Msigwa. Kama utatumia kwa uangalifu.
Niko makini, yani nimeamua kumwagiza mama aje, tunapima nani, yani mimi natumia yani dokta, hii unaweza ukafanya, yani wewe unajua mimi hata unavyoeleza kwenye nani kwenye TV, yani wewe unachukulia ni simple, yani unajaribu, lakini pressure zilizoko ndani ya watu yani ni kubwa.
Kwako wewe ni tatizo kubwa, au kwa NEMRI au kwa watu wengine, lakini anayejua kwake sio tatizo.
Yani nikwambie dokta, wale NEMRI nadhani wanaulizana, jamaa amesemaje?
Kwangu
Mimi amenipigia simu, amejifanya anakuja kuangalia friji, kuna friji nilikuwa nyumbani nataka kumpa. Baadaye akaniambia, vipi? Kuna mtoto wa dada yangu bana. Nikamwambia mimi sijapima, lakini ndio naendelea na dawa. Dawa zangu ziko ndani, nimezificha, hata sitaki wazioneone pale watu wanasoma soma wanaziona. Mimi nimeziweka, nimezificha. Nachukua tu tap narudisha moja moja. Kwenye ile nimeambia tu hizi ni dawa za kwa sababu anajua na sukari. Naambia zina sukari na nini. Sasa aniulizia.
Yeye dokta ana ndugu yake ana HIV.
Ameniambia mtoto wa dada. Sasa nikamwambia kwa nini usimwanzishie hapa? Anasema kuna ndugu yangu mwashia huu mwezi wa 3. Sasa wale jamaa bwana wanakaribia kufunga ndoa. Sasa yule mwanaume amekuja kujipima kisirisiri, maana end of the day wazazi wa yule mama wanataka akafanyeje? Wakapime.
Basi mpelekee picha hichi kipimo, hata baadaye atafuata YouTube kiko nini tayari huko wiki sasa hivi. Kwa hiyo ukitumia vizuri wiki hii kwa ufanisi, lakini please kunywa maji mengi.
Hapo ndio sasa umenifundisha. Maana maji huwa sinywi kabisa. Yaani maji
Naona kwa sababu mpaka dakika 19 mstari unakwenda kufifia kwa mbali, tatizo maji. Hata kama kaki sio kaki wako sio nyingi, maji madogo.
Maji sinywi maji kabisa.
Sasa jitahidi kwa siku tupate lita 4 ili wiki inayokuja tuna lita 4, saa 12 lita 1, saa 12 jioni lita 1, humu katikati humu usipatikane lita 2.
Lita 4. Sawa sawa.
Patikane lita 2. Baada ya hapo tena
Mbona ndio haka ka mwanzo? Yani yako, yani hivi si unaona ilivyokuwa mwanzo, si nilikuonyesha picha? Yaani hiyo kama hamna kabisa kabisa. Ndiyo nikuonyesha ile ya kwanza na ilikaa muda. Ilikaa muda. Ilikaa muda kwa nikuonyesha, nilikuwa na picha yake. Nilipima viwili. Unaona kilikuwa hivi na kilikuwa hivi. Sasa hii hata mpaka unauchunguza.